Nitajua vipi ya kwamba nina tatizo la ugonjwa wa wasiwasi?
Wacha kwanza nianze na kusema wasiwasi ni kitu cha kawaida. Kila mtu hupatwa na wasiwasi mara kwa mara, lakini kuna vile utahisi kimwili, kiakili, kwanza na mwili, roho inapiga piga kila wakati, unasikia kutapika, unasikia mwili wako hauko sawa yani, na fikra zako mingi ni za haujatulia. Ha? Na sasa hizi dalili zimedumu, zinadumu kwa muda mrefu na zinaanza pia kuingilia maisha yako mengine. Inaweza kuwa kazi yako, shule, hutaki kupatana na watu. Sasa ukiona sasa umeanza kukuwa na dalili kama hizi, basi unaweza kuwa uko na ugonjwa wa wasiwasi.
Ni nini husababisha shida za afya ya kiakili?
Kila mtu ana udhaifu wake, na udhaifu wangu hautalingana na wako. Naweza kuwa nililelewa na shida, sikuwa na watu, hakukuwa upendo nyumbani, hatukuwa na chakula, shida zozote zile. Na sasa wewe tuseme ulilelewa upendo, walimu walikuwa wazuri, hamkuwa na shida za pesa. Utafiti unaonyesha tukipatwa na changamoto mimi na wewe, mimi niko na uwezekano mkubwa kuliko wewe kupatwa na shida ya kiwasiwasi ama shida za afya ya kiakili.
Ni nini twaweza sema ni vyanzo vya tatizo la ugonjwa wa wasiwasi?
Kwa tushagusia vile unaweza anza kusikia kimwili, yani dalili ambazo zitaanza kukuambia hapa kuna shida. Dalili kama roho unapiga sana, unasikia kutapika, hulali, kazi zako zimeharibika, hupatani na watu siku hizi, huna furaha siku hizi, yani hujatulia. Hivyo vyanzo kwa muda unapata wiki 2, 3, 4, haiishi na unasikia hauwezi acha. Basi hizo ni vyanzo vya ugonjwa wa wasiwasi.
Dalili za ugonjwa huu ni zipi?
Dalili ni kama tumesema, kifikra utaanza kuwa unafikiria vitu ambavyo vinakufanya usitulie, kimwili hulali vizuri, roho unapiga sana, saa ingine unasikia misuli imeshikana, unasikia tumbo haujatulia. So ukianza kusikia kuhisi hizi dalili, basi hapo kunaweza uwezekano uko na shida ya wasiwasi. Lazima uende umuone mtaalamu ili akuambie kama kweli huu ni ugonjwa wa wasiwasi ama kuna kitu kimetendeka maishani mwako ambacho kinaeleza dalili ambazo uko nazo kwa wakati huu. Na wataalamu kama mimi tunavyojua, tulivyofunzwa, lazima hizi dalili zikuwe zimedumu kwa muda mrefu, at least miezi 6.
Mercy, kuna tiba ya ugonjwa huu?
Bila shaka kuna tiba. Ukienda umuone mtaalamu, anaweza kuandikia madawa ambazo utakunywa ama ikuwe kuwa mtakutana mara kadhaa ili mzungumzie ni nini kimekusababisha kukuwa na hii shida. Lakini wacha niseme, hata wenye ambao wanachukua madawa ili kusaidia na akili, kemikali kuziweka zikuwe sawa, ili waweze kufikiria vizuri, waweze kutulia. Kuna mambo ambayo unaweza fanya kutoka kwa maisha kushinda kwa madawa. Lakini enda umuone mtaalamu, kuna madawa yanaweza kukusaidia na utamuona psychiatrist, tunamuita psychiatrist mwenye anakuandikia madawa na psychologist mwenye atakusaidia na day by day, siku kwa siku, umekuaje, ni nini kilitendeka, ulijihisi vipi? Kwa sababu au sasa wakifanya kazi pamoja, unafunzwa vile ambavyo unaweza pambana na changamoto ambazo zinakukujia. Bila shaka wacha niseme kuna tiba, usiwe na hofu. Ukijihisi umeanza kupatwa na hizi dalili, enda umuone mtaalamu.